Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kutembea kwenyewe anapepesuka. Binadamu uwe na kilo 20, unafikiri utafanya nini? Nilitoa machozi hivyo. Akina mama tunazaa watoto ili watufanye nini? Tunazaa watoto watusaidie nini? Hata kuja kumsaidia huyu mama hamna.
Mama ni neno lenye herufi nne tu, lakini thamani yake inaimbwa kila kona. Hata hivyo, kwa bibi huyu Bi Joyce Thomas, mkazi wa Mahango B, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza, mama watoto wawili, halina thamani hasa pale aliowazaa wanapoamua angamie taratibu. Bi Thomas mwenye umri wa miaka 60 kwa sasa anasumbuliwa na saratani ya shingo ya kizazi pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hapa anaandamwa na kila aina ya matatizo, huku msaada mkubwa ukibaki kuwa ni majirani, wakati wanaye wawili wakiwa hawajali lolote lile.
Hata watoto wamenikataa, hata siwaoni. Nilimzaa nikamlea vizuri, akawa mkubwa. Alivyokuwa mkubwa kijana, akasema naenda kutafuta kazi, akaenda moja kwa moja, sijamuona mpaka sasa hivi. Hata simu hajanipigia. Mwingine yuko huko wilaya ya Serengeti. Nimemlea hivyo hivyo, amefika msichana kabisa mkubwa tena mzuri mweupe tena, yani nikimuona nasema ni mtoto wangu huyu atanilea, lakini akanikataa akaenda. Mimi niko peke yangu hapa.
Bibi huyu aliyefanya biashara ya kuuza mboga mboga kabla ya kupatwa na matatizo hayo, hapa anakosa chakula, hali inayomsukuma kuacha kutumia dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani ARV, akidai zinamlevya akiwa amekunywa hajala.
Si ndicho ina maana simezi dawa kwa sababu sina chakula. Nitakula nini na hela za matibabu? Yaani nimekaa ndani, naomba mnisaidie. Hata sasa hivi nilivyokaa hapa sijala wala sijanywa. Huyu mzee akienda kazini ninalala hivyo hivyo, sina kitu chochote ndani, nikinywa hilo dawa jamani, yaani nalewa. Sina msaada wowote ule ambayo mtu ananisaidia.
Mzee Thomas Daudi anayefanya kibarua cha ulinzi aliyejitolea kumsaidia mama huyu, anasema watoto wa bibi huyu wamekuwa wakibadilisha namba za simu kila kukicha, hasa pale wanapogundua mama yao amepata namba zao.
Kwa hiyo kijana wa huyu mama tunapomfahamu namba yake, tukimpigia akipokea akisema kwamba hao ni wazazi wake, anabadilisha laini, anatumia laini nyingine. Tena tukiifahamu tukimpigia anabadilisha. Sasa maisha ndio hayo anayoishi, kwa sababu akisikia kwamba wazazi wake, mama yake anampigia simu, anabadilisha laini ile, anaweka laini nyingine. Kwa hiyo hataki mawasiliano na mama yake au na wazazi wake. Kwa kweli ni changamoto kubwa tulio nayo. Hiyo ndio yanayotusibu hapa kutokana na huyu ugonjwa huyu mama.
Kutokana na muda mwingi mama huyu kuutumia akiwa ndani peke yake, majirani wamejipa kazi ya kumwangalia kila wakati ili kujua kama yuko salama na kumtaarifu mzee Daudi.
Sasa yeye anapokuwa kibaruani, iwe mchana iwe usiku, kwa kweli taarifa zake nazipata kupitia kwa upande wa simu, kwamba niangalizie mgonjwa wangu anaendeleaje. Basi mimi majukumu ninayochukua ni kuwasiliana na mgonjwa moja kwa moja direct, na kuniambia kwamba naendelea, nasikia, ninafahamu. Basi mimi nampa mrejesho wa majibu yake kwamba huyu mtu ni mzima, bado ana uhai wa kuongea. Basi na yeye anavuta subira ya kuongelea na kuendelea shughuli zake mpaka muda unaofika kuachika kwenye kibarua chake kuja kumwangalia mgonjwa wake. Kifupi, huyu mama ameugua, ni mgonjwa. Kwa maana msaada anaotakiwa naomba nimsaidie kama raia wetu wa Tanzania. Sina mengi.
Tukirejea kwa mzee Daudi, anasema amefikia hatua ya kuweka rehani baadhi ya vitu vya mama huyo, ikiwemo viti vya kukalia, ili tu kupata shilingi 17,000 za baadhi ya matibabu.
Nikiwa kule kazini usiku huwa nakuja kwenye siku za saa 8 nakuja kumuona tu kwamba je, anapumua, anaendeleaje. Nakuja nafika hapa namuita, akiitika narudi. Na majirani zangu wako hapo jirani ambao nawapigia simu wakati mwingine nawaambia jamani, naomba Mniangalizie huyu mgonjwa. Wanakuja wanamuita, wananiambia bwana, mgonjwa wako anapumua. Basi naendelea kufanya hiyo kibarua changu ninachokifanya huko. Ndipo narudi asubuhi, nikija asubuhi ndipo na tunahangaisha maisha hivyo, tunatengeneza kauji hapa na viazi hivi. Kwa kweli ni hali ngumu sana ya kifedha kwa ajili ya kumtibu mama. Kama sasa hivi nimeambiwa kwamba nitoe shilingi 17,000 Bugando, zimenishinda, nimemrudisha nyumbani. Nilikuwa nimemtuma mama kwa jirani hapa jirani aenda muulize kama anaweza kuwa na fedha tumwekee viti hivi rahani ambavyo tunakalia hapa ili nipate hela kesho nije mrudishe hospitalini. Ndio hali sasa hivi nao nikuta sasa hivi ndio nayo endelea sasa hivi ili nipate hela nije nimrudishe hospitalini.
Mhudumu wa wagonjwa majumbani Bi Eva Steven anasema bibi huyu ni kama amejikatia tamaa hivi kutokana na wanaye aliowategemea kumtupa na pia kukosa mahitaji muhimu.
Kutembea kwenyewe anapepesuka. Binadamu uwe na kilo 20, unafikiri utafanya nini? Mzazi kama mzazi, mimi kwa kweli naumia, na mimi mwenyewe sipendi. Hata mimi siku ya kwanza kumfahamu nililia, nilitoa machozi. Hivyo akina mama tunazaa watoto ili watufanye nini? Tunazaa watoto watusaidie nini? Kama sasa hivi hajulikani hata watoto wako wapi. Hata kuja kumsaidia huyu mama hamna. Ukija hapo unaweza ukamkuta jirani ndiye anamsaidia kuosha vyombo. Sasa hivi hicho chumba ndani kinanuka, ndio uko naona na ndio nafanya mawasiliano angalau nitafuta hata mtu amfanyie usafi. Unaona? Kwa kweli sisi ma CCW au ma HABC au ma CHW tunapata wakati mgumu sana unapopata mgonjwa kama huyu akiwa nyumbani na zile dawa zetu amezi, sasa tutafanyaje? Anaweza akapikiwa saa 10 na huyu mtu anayempikia anaenda kutafuta angalau apate cha kumlisha kesho. Kwa hiyo saa 10 hii anayetegemea aende apikiwe hicho chakula saa 10, mtu aje ale saa 2 au saa 1, unakuta ni cha baridi. Hali ni ngumu, uwezo hana, chumba kinanuka, kwa kweli kinatoa harufu, pa kulala hana.
Bibi huyu Joyce Thomas anasema laiti wanaye wangemshika mkono basi asingefikia kupungua uzito kiasi hicho.
Niliwazaa nikawafikisha umri kama huu. Sasa hivi si wanasema watoto walee mama zao. Mimi ninaomba tu kama wananisikia warudi waje kunitunza.
Kwa kuwa kilio kikubwa cha mama huyu ni huduma na pia msaada wa wanaye, tumetaka kufahamu kisheria zaidi hili swala likoje.
Ukweli ni kwamba hamna sheria ya nchi ya Tanzania inayomlazimisha mtu kumwangalia mzazi wake, sawa, isipokuwa tu kanuni na tamaduni zetu na utaratibu wetu ambao haupo kwenye maandishi, huo unatukomandi kwamba unapomwangalia mzazi ni jukumu lako. Huyo kwa mazingira yake kuna vitu viwili inabidi ufahamu. Cha kwanza, kuna sheria ya Wizara ya Afya ambayo inaruhusu kuundwa kwa nyumba za kuishi wazee ambazo kwa Tanzania zipo karibia kanda 4 au 5 hivi. Mwanza ipo, Dar es Salaam ipo, Pwani na Dar es Salaam wanatumia moja, ambayo hizo nyumba ni nyumba kwa ajili ya kuwasaidia wazee ambao hawana uangalizi. Umeelewa? Mazingira kama hayo. Lakini sasa kwa mazingira ya mzee ndio nitaka kusema jambo la pili ni kwamba sasa kwa sababu anaumwa, sheria za Tanzania pia zina katiba yetu inataka kila mtu atendewe kwa usawa bila kubaguliwa. Umeona? Kwa sasa kama wao wanambagua hapo wanafanya makosa. Sheria inakataza kumbagua mtu. Kwa hiyo mnaweza mkatumia sababu hiyo kupeleka malalamiko kunakotakiwa, na pia inaweza kutumika sababu hiyo hiyo kwenda kumpeleka kwenye kituo cha wazee. Kwa sababu sheria ipo wazi kwamba mtu anapofikisha umri wa fulani wa uzee mtu akishaitwa mzee anatakiwa atritie vizuri, na ndio maana hata hospitalini wazee hawalipi hela. Wazee wengi wanakuwa washachoka na nini, kwa hiyo sasa kuanza kumchaji hela nini inakuwa ni changamoto, na wanatakiwa wapewe kipaumbele kwa matangazo ya waziri wa afya.
Bibi huyu amejaliwa kupata watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wa kiume anatajwa kutokomea visiwani, wakati wa kike naye akiishi mkoani Mara na mwenzi wake. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV, Mwanza.